Hello, it is me again kaka wa madhabahuni, wengine wanapenda kuniita Apostle Alex. Kwanza kabisa ninamtukuza Mungu kwa ajili yako, kwa maana Mungu amekupatia nafasi ya upendeleo, nafasi ya pili. Ifahamike siku zote, yoyote aliyepewa kwenye mchezo last chance, mtu huyu aliweza kuleta matokeo kwa maana alipewa ile nafasi ya upendeleo. Ifahamike kuna nafasi aliipoteza, alivyopewa nafasi ya pili tu huyu mtu akuichukulia poa ile nafasi, aliizingatia na kufanya kwa makini sana ili asiweze kupoteza hiyo nafasi. Hata katika mahusiano ambayo tuko nayo, ifahamike ya kwamba kuna nyakati tunawakosea wapenzi wetu, kuna nyakati tunawakosea wale tuwapendao. Inapofika hatua tumewaghadhibisha mioyo yao, wamefika mwisho, lakini wakatupatia last chance. My dear, huwa tunaishi kwa unyenyekevu ili kurudisha ule moyo uweze kuwa pamoja tena na sisi. Nini nataka nikwambie? 2025 ni mwaka ambao Mungu alikupangia mambo mengi sana katika maisha yako, na lile kusudio la kuumbwa kwako huenda uweze kutimiza 2025, lakini hiyo 2025 haukuweza kutimiza jambo lolote, na ambavyo hukuweza kutimiza jambo lolote, Mungu alikaa mbinguni akakuangalia, hakutamani kukuona, kwa maana Mungu anajilaumu sana ya kwamba huyu ni mfano wangu, na kama ni mfano wangu, mbona hajitambui katika ardhi huko? Mbona hajitambui katika dunia? Hajui kusudio nililomuumba nalo. Mungu anaumia sana ndani ya moyo, na wakati Mungu anaumia, lakini nataka nikwambie, yuko mtetezi ambaye anaketi katika karibu na kiti cha Mungu akimpasha habari ya kumwambia huyu mtu mpe last chance, mpe nafasi ya pili 2026. Unaweza ukasema, je, kaka unasema nini? Nataka tuende katika Luka 13 ule mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 9. Maandiko matakatifu yanasema, akanena kwa mfano huu, mtu mmoja aliyekuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka 3 hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu, uukate, mbona hata nchi huharibika. Mstari wa 8 unasema, akamjibu akamwambia, Bwana, uwache mwaka huu nao hata niupalilie, niutie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo uukate. Sasa tunapata kuona kwa mfano huu Yesu akiutoa mfano huu, picha ya bwana shamba inasimama kama picha ya Mungu. Anasema bwana shamba alikuwa amepanda mti katika shamba lake la mizabibu. Alikuwa yuko na tegemezi, akitegemea kwamba katika huu mti ipo siku nitakula matunda. Lakini bwana shamba anakuta miaka inaenda, kila akienda anakuta ule mti unazaa mapooza, hakuna matunda yoyote ambayo yanatokea kwenye ule mti. Bwana shamba akaumia sana. Ifahamike, bwana shamba nimekuambia ni picha ya Mungu. Akapata kuumia kwa uchungu ndani ya moyo wake, akasema hii miti haina haja ya kuishi, haina haja ya kustahili, inachotakiwa hii miti ni kuikata, maana hakuna haja ya kuwa na miti ambayo inaharibu hata nchi, inaharibu hata dunia. Hakuna haja ya kukaa na kitu tasa. Mtunzaji wa shamba, hapa ndipo ambapo nampenda. Akapata kumwambia bwana shamba, akasema namna hii, unaonaje hii mti? Ninaomba unipe nafasi huu mti tuuangalie kwa mwaka huu, nitalima na kuupalilia mti huu na kuuweka samadi vizuri, lakini kama huu mti utatoa matunda basi itakuwa ni furaha, lakini kama mti huu utatoa mapooza basi huu mti inatakiwa tuukate, utakuwa hauna haja. Nami ninakuja mbele zako, nataka nikwambie ya kwamba 2025 Mungu alikuwa anakuangalia ya kwamba 2025 lile kusudio ambalo Mungu aliweka ndani yako, alijua 2025 linaenda kukamilika na unaenda kuinuka katika maono yale ambayo Mungu aliyaweka ndani yako. Lakini 2025 imevuka, hakuna jambo ambalo limetimia kwenye maisha yako, zaidi zaidi kuachika, zaidi zaidi kulia, zaidi zaidi kuteseka, zaidi zaidi kuona hakuna Mungu. Umekaa, kila kitu kinakuwa kwako, madeni, kila kitu kinakuwa kwako. 2025 Mungu anasema sasa, huyu mtu nilimuumba aje aniaibishe, nilimuumba aje ateseke, nilimuumba vipi? Lakini kuna malaika Ambaye Mungu amemweka juu yako, aliyesimama kama mtunzi wa kutunza lile shamba, anapata kusema ngoja tumpe last chance aingie 2026. Akiingia 2026, ninaamini ana uwezo wa kuleta matokeo mazuri, ana uwezo wa kuleta kitu kizuri, na hapo kama ataleta hivyo vitu, ataleta matokeo, basi sawa, ni la. Lakini kama ataleta 2026, huyu mtu tumkate. Kuna watu 2026 mtakufa, sio mtakufa kwa maana Mungu amepanga ufe, utakufa kwa sababu Mungu anaona umekuwa kama mzigo katika dunia hii. Umekaa kila siku wewe ni kulilia watu ya kwamba tazama mimi nateseka nyumbani hivi, yaani wewe kila siku kulia. 2025 umelia, 2024 umelia, 2023 umelia, 2026 Mungu anataka wewe uwe baraka juu ya watu, ulete matunda. Ina maana usipoleta matunda 2026 unakufa mchana kweupe. Mungu anasema huyu toa, hastahili kuishi. Kwa nini hastahili? Amekuwa tegemezi. Nataka nikwambie, Mungu hajakuumba kuwa tegemezi, bali Mungu amekuumba wewe uweze kuleta matokeo, kwa maana Mungu wetu ni sawasawa na mangi. Unasema kaka, unasema nini? Nakwambia Mungu wetu ni sawasawa na Mchaga ama Mkinga, mfanyabiashara. Mungu huwekeza mahali ambapo pana kitu, ambapo hapo ndipo pana uwezo wa kuzalisha na kuleta matunda. Mungu akapata kuona hapa pana matunda, na hiyo ndio maana Mungu anapoangalia anasema yes, hapa najivunia. Amen. Ni sawasawa na wewe haupendi kuwekeza mahali ambapo panakutoa machozi. Unapenda kuwekeza mahali ambapo panazaa matunda kwenye maisha yako. Unapenda kuwekeza mahali ambapo unaona hapa pana faida, hautaki hasara. Hata Mungu hataki hasara. Sasa nini ambacho ninakwambia katika nafasi ya pili ya upendeleo ambayo Mungu amekupatia ya kuingia 2026 ni Bwana ameyakusudia mema, usiwe mapooza. Bwana amekukusudia mema uweze kuleta ongezeko. Ninaposoma Wakorinto wa kwanza 9 ule mstari wa 24, maandiko matakatifu yanasema namna hii, yanasema: je, haujui ya kuwa wale washindanao kukimbia? Je, haujui wale washindanao kukimbia? Anasema mbele ya kwamba hupiga mbio wote, lakini mshindi anakuwa ni mmoja, anayepokea tuzo anakuwa ni mmoja. Anasema je, hamjui ya kuwa wale washindanao mbio wanakuwaga wengi, lakini mshindi anakuwa ni mmoja. Unaweza ukajiuliza kwa nini ninaleta neno hili katika maisha yako. Ifahamike ya kwamba 2026 wameingia watu wengi sana. Wameingia watu wengi sana. Wameingia wanaotaka ndoa, wameingia wanaotaka kazi, wameingia ambao wanataka mafanikio, wameingia ambao wanataka huduma zao zipande, kila lengo ama kila nafasi ambayo wewe unaiwaza, basi hao watu nao wameingia, nao wanawaza hiyo hiyo nafasi. Sasa hapo ndipo ambapo anasema wanaopiga mbio wanakuwaga wengi, lakini mshindi huwa anakuwa ni mmoja. Nataka nikwambie 2026 usishangae maono yako akashinda mtu mwingine. Kwa nini akashinda mtu mwingine? Kwa sababu ana spidi kuliko wewe. Sasa utaelewa ya kwamba 2026 sio watu walikufa 2025, hapana. Wengi wameingia, hata mimi nimeingia. Ina maana nisipokazabuti kuna watu watanipita spidi ya 100G unakuta wananiacha. Kwa nini wananiacha? Kwa maana niko slow but sure. Na huwa tunajidanganya kidogo, polepole ndio mwendo, lakini nataka nikwambie katika ulimwengu wa baraka, polepole haitakiwi. Panatakiwa mahali pa roho ngumu, mahali ambapo unahitaji, hapa ninaweka roho, hapa ninaweka akili na maarifa, hapa ninatumia uwezo ambao uko ndani yangu. Hapo hapahitaji mambo ya polepole, panahitaji power ambayo iko ndani yako iweze kuthibitika, kwa maana maandiko yanasema mkono wa mwenye bidii nitaubidisha na kuutajirisha. Unaweka bidii katika kila engo ambayo unajiona ya kwamba najiona pale, najiona hapa. Wakati unaweka bidii, nataka nikwambie mbingu huwa hazilali kwa wale watu wapigao mbio na huonesha bidii katika zile mbio za maono yao. Nami ninaomba katika madhabahu haya 2026, lile kusudio ambalo Mungu alitamani ulitimize 2025 na alikupata kutimia, 2026 linaenda kutimia kwa jina la Yesu. Kwa nini litatimia? Kwa maana umesikia neno hili na litakujenga ndani yako, na utainua chachu ya bidii na utaongeza kiwango cha imani ili kuweza kuzifikia ndoto zako. Ifahamike ya kwamba katika mabikra ambao mfalme aliwaita ili aweze kujipatia malkia, walikuwaga mabikra wengi sana, lakini hakunaga mtu aliyekuwaga na bikra ya dhahabu ama huyu ana bikra ya almasi. Wote walikuwaga na bikra moja, lakini Esther alijitengeneza katika bidii yake, alienda kinyume na wengine ambavyo walienda. Ina maana alijitengenezea utofauti na wengine walivyoenda. Lakini ifahamike katika shindano la kupambania kuwa malkia walikuwa ni wengi mabikra, lakini mshindi aliyoshinda ni Esther. Kwa nini?
Nini alishinda? Kwa maana alienda kinyume na wengine ambavyo wameenda. Nataka nikwambie 2026 anza kwenda tofauti na wengine wanavyoenda. Wakati unaenda tofauti na wengine wanavyoenda, ndipo mbingu zitakuchagua na kuonekana wewe ni bora kuliko wengine. 2026 usijifananishe na mtu. Kumbuka tupo katika mashindano, tumeingia wengi. Kila mtu anataka avae taji, kila mtu anataka avae medali. Anasema ya kwamba je, hamjui ya kuwa wale washindanao kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeae tuzo ni mmoja. Tuzo ya 2026 Bwana ananionyesha ni wewe ambao unaenda kuivaa hiyo tuzo. Tuzo ya ndoa itakuwa kwenye maisha yako, tuzo ya kazi itakuwa kwenye maisha yako. Yoyote aaminie atapokea sawasawa na vile alivyoamini. Inaendelea mbele kidogo, anasema ule mstari wa 25, anasema na kila ashindaye katika mchezo hujizuia katika yote. Kwa nini anajizuia katika yote? Kwa maana ana imani ya kwamba nimeingia katika huu mchezo, ninachohitaji ni kushinda. Lazima kuna mambo ayazuie ili aweze kushinda. Ninataka nikupe shuhuda moja ya rafiki yangu mmoja, ni mpiganaji wa ngumi, anapigana ngumi sana. Hata juzi alikuwa pale Azam katika mambo ya vitasa, na katika mambo ya vitasa aliweza kuwa wina na akachukua mkanda. Lakini yule jamaa yangu kabla ya lile pambano alikuwa na haki ya kushinda, ni ameoa, lakini aliacha mke wake akatoka akaenda mbali kidogo na mji, karibia miezi 3 yuko anajinoa kwa sababu ya pambano. Ina maana hata kwichi kwichi hajafanya na mke wake, akajua hii inaweza ikanifelisha. Nisikilize my dear, yoyote aliyetaka kuinuka kuna mambo aliyaacha. Ina maana kuna tabia iliweza kuzaliwa nyingine mpya, na hiyo tabia ndio iliyomfanya ashinde. Hauwezi ukapata kile ambacho unahitaji kwa Mungu kama kuna mambo haujayaacha. Na hii ndio sababu kuna majira Mungu anamwambia Abraham, anasema toka katika nyumba ya baba yako, nenda mpaka kule nitakapokuambia ndiko nitako kubariki. Abrahamu akubarikiwa akiwa kwao, lazima aache mji wao ili aende kule ambako Mungu amepanga kumwambia, na kule ndiko Mungu atakapomwinua. Hata saa nyingine kuna watu kwenye maisha yako lazima uache ili upate watu wa baraka kwenye maisha yako. Kuna saa nyingine kuna kazi inabidi uache ili kuna kazi inabidi upate. Hauwezi ukafanikiwa kwa kung'ang'ania jambo. Nisikilize dadangu mzuri ambaye umekaa unakondeana kisa mahusiano, umeshika tama, haujui ya kwamba wapigao mbio wanakuwa wengi, lakini mshindi anakuwa ni mmoja. Kwa nini wale washindi anakuwa ni mmoja? Kwa sababu kuna mambo alikubali kuacha. Ni lazima ukubali kumwacha huyo anayesurubu moyo wako, anatesa moyo wako usiku haulali, ukoko kila siku unamtafuta, unatafuta, unaminya simu, unapiga, anakukatia tui, unanuna, unalia machozi, unapiga, kesho unaanza kwamba please nisamee. Kosa hujafanya, hakuna kitu chochote ambacho umekifanya, lakini tu unajikuta unang'ang'ania. Nataka nikwambie, lazima umwache huyo ili Mungu akupatie aliyokuwa wa kwako, ambaye ukipiga tu chafya pa anakukumbatia, anasema oh baby, nini, mbona unalia? Hamna, sijui nini, nasikia kutapika. Oh, basi tapikia kifuani pangu basi nawe alafu hapo mnacheka, unakuta umefurahi. Utaiona dunia ni ya kwako, lakini ili uone dunia ni ya kwako ni lazima kuna vitu ambavyo uliviacha. Hauwezi ukafanikiwa pasipo kuacha vitu fulani. Elewa ya kwamba kuna tabia inabidi ife kwenye maisha yako ama katika ndoa yako. Wakati ile tabia inakufa katika ndoa yako, kuna tabia mpya inazaliwa katika ndoa yako. Ile tabia ya kujibishana na mume wako, unabishana vibaya, lazima ife. Wakati ile tabia inakufa, unazalisha tabia ya utulivu na hekima. Wakati tabia ya utulivu na hekima inatokea, basi mume wako anaanza kuona wewe ni mwanamke wa tofauti na wanawake wengine wote. Lazima kuna mambo uyache ili kuna jambo upate. Mbele anasema ya kwamba hata mimi nitapiga mbio vivyo hivyo. Sikiliza, hata mimi nitapiga mbio vivyo hivyo, sita sita sita. Sasa unaelewa ya kwamba katika mfumo wa baraka ni lazima utoke mbio pasipo kusitasita, kwa maana maandiko yanapata kuniambia kwamba imani ni kuwa na uhakika, bali imani iliyokuwa na mashaka huwa inazama pooza. Uhakika ni vile hata mimi nitatoka mbio kwa haya maono yangu ambayo Bwana alinikusudia 2026 niweze kuleta matokeo. Nitatoka mbio the same kuubaka pale kusudio langu ambapo limeandikwa, nami nitafika mpaka kwenye lile kusudio. Wakati unawaza hivyo, nataka nikwambie Mungu atakutazama na kusema mwanangu, mwaka huu ameamua uwe ni mwaka wake. Mbingu inafungua madirisha ya baraka zinaanza kutililika kwenye maisha yako na wewe unachukua. Anasema hata mimi nitatoka mbio vivyo hivyo. Hapo unajifunza nini? Ina maana kuna wengine pia ambao wanatoka mbio nao. Hehe, ulimwengu wa baraka huo. Nao wanafukuzia kile kile kitu ambacho wewe unakitaka, nao wanatoka mbio kukifata. Unasema kaka, si kweli. Nataka nikwambie kuna wachawi.
Kuna wachawi, wachawi hawataki ufanikiwe, wanakimbia mbio kwenda mbele kuzuia ushindwe kukutana na baraka yako. Na hii ndio sababu umekuwa ukisikiaga tu taarifa njema, inapofika taarifa njema hapo unaiona inakaribia, inapotea ghafla. Kwa nini inapotea? Kwa maana wachawi walikuzidi mbio. Natangaza kwa jina la Yesu, wachawi tutaruka nao. Kama watapaa na sisi tutapaa zaidi yao katika ulimwengu wa roho. Kama wataloga na sisi tutaloga katika maombi. Yaani mwaka 2026 ni mwaka ambao hatutanyamaza, tutakimbia nao sambamba. Kama wataruka na mabawa meusi, sisi tutaruka na mabawa meupe, kwa maana yule atupiganaye tunaye ndani yetu, yule asimamaye na sisi yuko ndani yetu. Kama yuko ndani yetu, nataka nikwambie, wachawi wanakufa, yeye hafi, na kama hafi, basi tunaleta matokeo. 2026 wachawi wangu watakesha macho. Kwa nini watakesha macho? Watakuwa wakishuhudia Mungu the way ambavyo ananibariki. 2026 maadui zako watakesha macho. Kwa nini watakesha macho? Kwa maana watashuhudia ndoa umepata ndoa, harusi wamesherekea harusi, hawajamaliza harusi umepewa zawadi, hawajamaliza hili unajenga, hawajamaliza hili umepata hivi, yaani unakuta ni baraka dabodabo. Kumbe katika mafanikio, ili uweze kufanikiwa, jifunze kukimbia katika maono yako bidii kuliko hata maadui zako. Wakati unaonyesha bidii, nataka nikwambie mbingu hazitalala, mbingu zitafunguka. Nitapiga ngumi vivyo hivyo, si kama napiga hewa. Anasema nitapiga ngumi vivyo hivyo, si kama napiga hewa. Anamaanisha nini? Katika ulimwengu wa roho pia huwa kunakuwa kuna vita, na hizi vita huwa tunakuta tunakabwa usiku. Yaani nitakuwa nikiomba kwa imani na kuamini Mungu anatenda, nikirusha ngumi ya maadui ya kwamba Mungu, napiga adui aliyoko kaskazini. Wakati narusha naamini huyu adui, hii ngumi sijapiga hewa, huko kwaliko lazima atapike nyongo. Mungu, ninageuka mashariki, napiga ngumi adui yangu pa. Yaani nataka nikwambie, tutaingia katika mfumo ambao hatutapiga hewa. Kama wao wanakuja usiku, umelala ndani mwako, haujui wamepita wapi, wanakukaba. Kumbe hata wewe katika level ya imani unaweza ukaamini ya kwamba nitarusha ngumi vivyo hivyo, nitapigana nao vivyo hivyo, katika ulimwengu wa roho hawataniweza. Nataka nikwambie hakuna ambaye atakuweza, bali utashinda na kuonekana, na mbingu zitafunguka kwa ajili yako. Kwa nini mbingu zinafunguka kwa ajili yako? Kwa maana haujakubali kushindwa. Ifahamike ya kwamba mchawi ama adui huwa na tabia ya kukuzalishia hofu, na hofu ni msingi pekee wa mtu kuteketea ama kuanguka. Ndio maana adui anapokuja kwenye nyumba yako ama mchawi, utasikia kitu cha kwanza akirusha mchanga batini, unasikia ndani chwa, unashtuka, ama mapaka yanaanza kulia dirishani, wow, wow. Unaanza kusema yani wachawi, huu mtani wachawi, unaanza hofu. Ile hofu ikishakaa ndani yako, kinachoenda kutokea kwenye maisha yako ni wewe kuanza kujilani, sijui nimewakosea nini, sijui nimefanya hivi, sijui nimekuaje. Unaanza kujilani, unaanza kujilani. Hapo mchawi anajua amewin game, ndio anapata chance ya kuingia ndani mwako, kama kusababisha magonjwa, kama kuleta mapepo, kama kuleta hichi, unakuta mambo hayaendi sawa. Lakini natangaza kwa jina la Yesu, mwaka 2026, hata kama watakuja kuleta mapaka dirishani yaliye katika dirisha lako, usinyamaze. Goliati wakati anarusha neno kwa Daudi la kumdhoofisha Daudi kwa hofu, Daudi hakunyamaza, akapata kumwambia Goliati, leo nitakupiga kwa jina la Bwana wa majeshi. Hakunyamaza wakati paka zinalia madirishani mwako, wanarusha mchanga juu ili waweze kuziba anga lako. Waambie mmekuja muda ambao niko nimekaa mahali hapa nikiwasiliana na Mungu, nami natangaza katika madirisha mliopo, mmekuja kuleta taarifa njema, na hizo taarifa njema nazipokea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wakati unatongea maneno hayo, nataka nikwambie, wao wenyewe watatikisika ndani, kesho watakuonea aibu, watainama, wataanza kukuogopa. Kwa nini wanakuogopa? Kwa maana haukunyamaza wakati wanarusha ngumi zao. Anasema hata mimi nitapiga ngumi vivyo hivyo, sitakuwa kama napiga upepo, bali katika hapo hapo ambapo sioni, kwa imani. Imani ni kuwa na uhakika, mchawi yoyote anayeziba baraka zangu 2026 atalala chini katika kaburi. Kwa mfano mwingine anasema nami nitakimbia vivyo hivyo. Waliokuchimbia makaburi wachimbie makaburi na wewe vivyo hivyo, kwa mamlaka ya jina la Yesu. They call me kaka wa madhabahuni, wengine wananiita Apostle Alex. Barikiwa sana na nimefurahishwa sana na wewe kufuatilia somo hili mwanzo hadi mwisho, lakini kama ikikupendeza sana, una uwezo wa kugusa alama ya subscribe na kuichukua video hii kuwatumia wawili ama watatu, ili nao 2026 ikawe ni baraka kwao. 2026 ninaomba kwa ajili yako. Mungu aketie mahali pa juu, Mungu mkuu zaidi ya miungu yote, Mungu aliyoketi katika kiti ambacho hakuna mtu anayeweza kuketi.
Mungu, ninakuita kwa mamlaka yako na kwa uweza wako, nami natangaza juu ya mtu huyu Bwana, katika toba ya kunyenyekea mwaka 2025, yale aliyokosea, mfalme wa amani, toba hii ambayo ameshuka Bwana na kusema, mfalme wa amani, tazama 2025, wenda alikosa kwa makosa, wenda alifanya mambo pasipo kujua. Bwana, nami niko mahali hapa nikiomba toba kwa ajili yake, mpatie nafasi ya pili hii 2026, uwe ni mwaka wa kuinuka kwake, uwe ni mwaka wa ndoa yake, uwe ni mwaka wa ongezeko lake, uwe ni mwaka wa mafanikio yake, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareth. God bless you. Mungu akubariki sana. Ikikupendeza sana, kama unatamani kusapoti huduma hii, kuna namba zetu ambazo zinapita hapo chini. Pia hata kwa maombi na maombezi, hata pia kwa ushauri, unaweza kuchukua namba hapo alafu ukapata kunitafuta, utawasiliana nami moja kwa moja, haina kupitia kwa sekretari. Kwa nini haina kupitia kwa sekretari? Mimi ni mtumwa wa Mungu, hakunaga mtumwa ambaye ni bosi. God bless you. Mungu akubariki sana.